Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wiki mbili baada ya watu wane wa familia moja kuteketezwa moto ndani ya nyumba yao katika kijiji cha Nyamakoroto huko Nyamira, watoto mayatima walioachwa wanapitia changamoto nyingi. Majirani wanataka asasi za usalama kuwatendea haki, kwani kovu hilo linazidi kuwalemea.
Jumatano mwendo wa saa 5 tunafika katika boma la marehemu Rodrick Makini, mwalimu aliyechomwa pamoja na familia yake ndani ya nyumba wiki mbili iliyopita. Hawa wakiwa ni mayatima walioachwa kufuatia tukio hilo lililotikisa taifa. Kila wanachotizama katika boma hili linaleta kumbukumbu ya mauaji ya kinyama. Ajabu ni kuwa kabla ya tukio hilo kutekelezwa, marehemu Makini aliwahi ripoti kwa chifu si mara moja bali mara mbili kuhusu jaribio la kuangamiza, ila ripoti hiyo haikutiliwa maanani. Watoto walioponea kwa tundu la sindano hawawezi hata kutazama nyumba ambayo wazazi wao walichomewa.
Na kitu nilikuwa naweza ongea, I was to appeal to the national government and my county government, Nyamira government, cause nimechukua wiki mbili bado hatujaona justice yoyote. No justice has been found. So mimi nilikuwa nauliza kama Mkenya, mimi kama Mkenya mwenzenu, kwani mimi hamwezi nifanyia justice? Ndo at least pia si tumeona government yetu inatusaidia.
Tunaomba serikali kwa ukweli, sisi pia ni Wakenya, sisi pia tunahitaji tujue ni nini ilifanyika juu yake, kwa sababu ni makosa, kwa sababu sasa amewacha watoto, watoto wanataka kusoma, wamechomewa kila kitu, hakuna kitabu, hata nguo ya kuvaa kwa mwili hakuna, hata nyumba hakuna.
Tangu tukio hilo, familia hii na wenyeji hapa Nyamakoroto wameachwa na maswali mengi bila majibu, wakitaka muhusika akamatwe.
The kids, they are so disturbed that kukaa hapa imekuwa shida. Hata even when they were coming on the road, coming this way, in fact, they even started crying. They don't want to even visit this area just because it reminds them on exactly what had happened. When I hear the story about the way they were locked in, some of them they were locked in, the little one, while the parents were being massacred or killed, she had to hide under the bed.
Na serikali tunaomba ya kwamba muweze kuingilia, muweze kushikana na hao wenzetu, muweze kusaidia watoto wawili wanaenda kufanya form 4, mwingine anaenda kufanya grade 6.
Na wanapoendelea kupanga mazishi ya wapendwa wao, jamii hii imebuni mpango maalum ya kuwaliwaza mayatima waliosalia. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.